Kisasi wanaenda kulipa ama wamemwona mnyonge wao?
Tafsiri ilikuwa ndogo tu. Mimi kwenye ile mechi ya hapa hapa alifungwa Yanga 1-0 na kule wakafungwa 1-0, sio? Tafsiri ya mechi ya hapa kwanza, hata sikwenda National Stadium, nilikuwa sehemu moja Temeke, nimekaa maskani tunaangalia ile mechi, na baada pale niliandika kwamba udhaifu wa Yanga ndio umeipa faida zaidi Rivers United. Yanga ilikuwa dhaifu kabisa. That Yanga iliyocheza na Rivers wakati ule ilikuwa dhaifu, na kama tunakumbuka wote mechi iliyorejewa kule, kwenye zile mechi alikosekana sifikiri Juma Shabani, alikosekana Aucho, sio kulikuwa na mambo sio ya hajakaa yani sababu tofauti tofauti, sio ATC, sio what else sio. Lakini ukiangalia zile mechi, ubora wa Rivers ya wakati ule ilivyocheza zile mechi na ilivyokuwa Young Africa, Yanga ilikuwa dhaifu. Ilikuwa dhaifu. Kwa hiyo nafikiri wamecheka kwa sababu wanajua uimara wa Yanga ya sasa. Yanga imeimarika, sio kwa bahati mbaya kuwafunga. Yes, inawezekana Mazembe wameporomoka, lakini kuwafunga home and away ni something ambayo inahitaji kuwapa credit. Lakini je, Monastiri ambao tunaweza kusema kwamba ndo nafasi mara yao ya pili wanashiriki kwenye mashindano, lakini bila kusahau hawa ndio waliotoa mabingwa watetezi RS Berkane. Unapokuwa umeshinda nyumbani moja ukaenda ukasustain away mpaka ukapata sare, maanake wewe una kitu kikubwa. Lakini Young Africa hawa wamewafunga hapa nyumbani mabao mawili na wameongoza kundi Young Africa. Kwa hiyo ndio maana unapata courage ya kucheka kwamba tutakwenda kucheza na Rivers, lakini hiyo isiende mioyoni moja kwa moja. Football ni mchezo wa ajabu kabisa. Unavochukua kwa dharau unakuja unaweza ukakutoa. Yes, unaenda kwanza away. Who knows, kwa sababu hata wale sio wale waliokuwa wanacheza mwaka 2021, sio na wenyewe wamebadilisha timu, wanakwenda kwenye robo finali. Kwa utakapoenda kukutana nao na wao being wanacheza nyumbani, na wenyewe watakuwa na mbinu zao pia za kucheza na wewe, na wanajua ni mechi ya kisasi, na at the same time hata wao wanasema sisi tuko tunawataka hawa kwa sababu wanajua udhaifu wenu, kwa na wenyewe watakuwa wamefurahi kupangwa na Young Africa kuliko timu za Kiarabu. Kwa hiyo wanajua watakachokifanya au watakavyojipanga kucheza na nyinyi. Kwa hiyo Yanga wamefurahi kwa sababu unaweza ukasema nimeona hata mtu mmoja ameandika kwamba anafurahi kwa sababu Yanga wameepuka Waarabu. Waarabu huwa hawatabiliki. Lakini pia unaweza kumtaka mtu ambaye akaenda akakufrustrate kwa sababu it's not about being an Arab or we mweusi ndio unakuwa na timu nzuri. Hapana, ni hapo kiwanjani jinsi ambavyo mnatengeneza mbinu zenu kuendea mechi husika. Kwa hiyo mimi nasema kwangu mimi mechi zote ni ngumu. Hata Young Africa wana mpinzani mgumu, lakini sio mgumu kama mpinzani wa Simba.
Ni athari gani ambayo inaweza kupatikana kulingana na hiki ambacho wamekuwa nacho cha mapokeo dhidi ya Rivers United? Kwa sababu si kwenye uongozi tu pamoja na mashabiki, hata wachezaji. Kwa kauli yake Fiston Mayele amesema kwamba tunakwenda kulipa kisasi. Ni namna gani ambavyo kauli hii na matarajio haya yanaweza kuwaathiri Young Africans hususan kwa wachezaji na benchi la ufundi?
Kusema tunataka kwenda kulipa kisasi, mimi sioni kama kuna shida yoyote, lakini kuichukua kama timu dhaifu, hilo ni tatizo. Nikukumbushe, tuliwahi kufanya mahojiano hapa kwenye radio na aliyekuwa msemaji wa Simba wakati ule, na alikiri kwamba wao waliidharau Kaizer Chiefs. Kama mnakumbuka wote, Simba walikuwa na siku zaidi ya 10, kama siku 12 hivi hawajacheza mechi ya ligi nyumbani. Wakaenda kule wakakuta wenzao wanacheza mechi Jumatano, afu Jumamosi wakacheza mechi na wao. Lakini walikiri kwamba walikwenda kule wakijiandaa zaidi na mechi ya Morocco kulikoni ile. Kwa wao wakijua Kaizer Chiefs, chana na mambo yao bwana, Kaizer Chiefs na wao wameongoza kundi, imagine wakaenda kule na hiyo dharau. Ili sasa unajua ni viongozi ni kama wazazi kwenye nyumba. Sawa? Yaani ukiwa na confidence wewe mzazi na watoto wanatengeneza confidence. Ukiwa na wewe una wasiwasi mpaka unaoongoza unapata wasiwasi. Kwa hiyo ile isije kama ni confidence ya wasio inahitajika, lakini sio overconfidence. Usiwaone watu kama hawa hawana chochote kabisa. Hiyo ikienda mioyoni mwao itakuwa ni sehemu ya tatizo, kwa sababu mara nyingine pia kitu bora kinaweza kuwa sehemu ya tatizo. Kwa hiyo wanapaswa kuchukulia kwa tahadhari kubwa kama wanacheza na timu ambayo wanaihofia itawatoa, then wanaweza wakapita kirahisi. Lakini ukienda kwamba hawa mnaweza mkaenda pale mkachukua bao 4, mlima unakuwa mrefu pale kwa sababu unahesabu bao 5. Simba walishindwa hapa, unahesabu bao 5, hata mkipigwa bao 3 Unajua ukija hapa kutafuta bao 4 sio kitu kidogo. Kwa sababu na wenyewe sio kwamba wamesimama, yani kufika quality ya kucheza robo finali. So they have quality ya kupambana kiwanjani. Kwa mkiwa underrate kwa namna yoyote wanaweza wakawasumbua. Na yes, it's okay kweli kwamba ukienda mitandaoni huko ni kama vile washabiki wa Young Africa wanaoonea huruma Simba kulikoni wao wenyewe, wao wanajiona kama sisi nusu finali.
Wamejisahau.
Na imefika hatua hata wale wa Simba wasema ah, mtani hapa kasha pita na kwenda nusu finali. No, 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 no. Mpira hauko namna hiyo. Mpira hauko namna hiyo. Huo ni mpira wa kwenye WhatsApp, sijui Instagram, lakini real football inachezwa kiwanjani pale na matokeo tutayaona.
Na jemedari, hii imekuwa changamoto sasa kwa Yanga. Nafahamu mpango wao ulikuwa ni kufika hatua ya makundi, lakini wamepitiliza hapo. Changamoto hii kuelekea msimu ujao na kuendelea, kwa sababu kama wameweza kufika hapa, tunatarajia sasa wawe na mwendelezo mzuri zaidi. Unafikiri kitu gani wanapaswa kufanya kuendeleza huu bora ambao wameuanzisha msimu huu na tukapata faida ya kupata timu zaidi Tanzania hii? Tunaona kama hivi Simba na Yanga wote wanashiriki michuano ya CAF.
Kitu wanachoweza kufanya ni usajili tu. Usajili. Waangalie mapungufu yaliyokuwepo this time, waongeze usajili wa maana mwingine. Wamesajili wakina Musonda, wameleta impact, sio? Wameongeza kitu kwenye timu. Mudathiri ameingia, ameleta kitu kipya kwenye timu, kuna faida wameipata. Kwa hiyo wachezaji wa namna hiyo ambao wanaleta athari chanya kwenye timu, wakifanya hiyo scouting yao wakapata watu wengine, kwa sababu lengo lao lilikuwa ni group stage, lakini sio ya Confederation, ilikuwa ni Champions League ambayo mwanzo walishindwa, si ndio? Lakini wakaona tuna fursa nyingine tumeipata, wakaitumia, wako robo finali, which is well and good, sio? Kwa wanapaswa kuboresha timu yao, kwa sababu next season Young Africa hawataenda Confederation, wataenda Champions League, kwa sababu wao being wanaongoza ligi, na ukiangalia ligi yetu na msimamo ulivyo, kama ni automatic kama Yanga anakwenda kuchukua ubingwa kwa mara nyingine, basi hata akikosa ubingwa hawezi kuwa watatu au wanne, anaweza kuwa wa pili ambao ni direct Champions League, kwa sababu tayari tuna timu nne. Kwa hiyo kwenye Champions League ni kugumu, wawe mabingwa wawe washindi wa pili wataanza kwenye matatizo kule. Kwanza kukutana na mtu akakufrustrate. So you need to have a strong side ambayo inaweza ikapiga huko ikapiga huko, ukaenda na wewe ukacheza group stage Champions League, alafu ukaonyesha kama hichi ulichokionyesha huko. Lakini nini kinaweza kufikisha huko ni usajili. Alafu kwenye usajili wazuie wachezaji wao bora wasiondoke ili kutengeneza timu. Wote ni mashahidi namna Young Africa amestruggle huko nyuma. Huko kina Ikpe wameondoka huko, wanakuja wanaondoka, sio Said na Ulkob sijui anaondoka, sijui watu kibao wanatengeneza, kina Sapong wanatengeneza timu kufikia hapa ilipo. Sasa wamepata hichi kikosi, wanapaswa kushikilia vile vilivyo bora na kuondoa vile ambavyo vinaonekana ni shida, wakaongeza ubora, then wanaweza kufanya vizuri.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Thank you.